Ni Jumanne Murua Januari 23 na MCL inakukaribisha katika muhutasari wa habari kubwa zilizotufikia leo. Mimi ni Heret Makweta. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewaonya viongozi wa serikali na wanasiasa kuacha kuingilia mhimili wa mahakama na kuvunja amri zake. Jaji Juma ametoa onyo hilo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maadhimisho ya wiki ya sheria yatakayofikia kilele Februari mosi mwaka huu.
Na Marekani wanaita political doctrine. Nguvu au mamlaka ambayo amepewa mtu mwingine hatuwezi kumuingilia. Mamlaka ambayo amepewa polisi, mamlaka ambayo amepewa DPP, mamlaka ambayo amepewa TAKUKURU, jaji au hakimu hawezi kuingilia. Vile vile tunawataka wale ambao wamepewa mamlaka yao wabaki huko waliko, na tukifanya hivyo hatutakuwa na migongano yote. Hatutakuwa na migongano yote kama tutabaki kwenye maeneo yetu, na tutakuwa wakali sana kuanzia sasa katika level ya mahakimu, majaji, tutakuwa wakali sana watu wakiingia kwenye anga zetu.
Tito Machibya maarufu kama Nabii Tito anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Dodoma. Nabii huyo ambaye amekuwa akionekana mitaani kuhubiri huku akiwa anakunywa pombe amekamatwa leo na maelezo yake anachukuliwa katika kituo kikuu cha polisi Dodoma kabla ya kamanda wa polisi mkoani humo. Madereva na watumiaji wa barabara ya Nachingwea hadi Liwale wamelalamikia wakala wa barabara nchini TANROADS baada ya kukwama kwa muda wa siku mbili kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Madereva hao wameilaumu TANROADS kwa madai ya kushindwa kumweka mkandarasi mzuri kuijenga barabara hiyo. Wakizungumza katika eneo walilokwama, madereva hao wamesema wapo hapo tangu Januari 21 asubuhi.
Yaani leo abiria wangu toka jana nitoka zangu Dar es Salaam nimefika hapa, barabara mbaya. Lakini hii imesababishwa na meneja wa TANROADS. Amempa mkandarasi kazi ambaye ni mbabaishaji. Kwa sababu ni muda mrefu sana napita hapa. Nakuta karabati limebomolewa na utendaji haupo. Kwa hii kampuni hii yani hawa mkandarasi amesababisha hasara hususan kwa abiria. Nimewakuta watu wanakaa njaa, nimewakuta watu wanahangaika, malori ndio yanataka dumbukie mtaluni. Na hata hivyo we musika wa yani mkandarasi amekataa kuongea na mwandishi wa habari. Sasa anamaanisha nini? Hiyo ni dharau. Hii kazi inaelekea alipeana kiubabaishaji, yani kati ya meneja wa TANROADS mkoa na mkandarasi wa kujenga karabati hili.
Ule liangalie hili.
Kwa hiyo naomba mliangalie sana zoezi hili. Ndugu zetu wanapata shida na kulala shida, kula tabu. Hebu muangalie kwa makini.
Mheshimiwa Rais, tuangalie bwana, tabika huku.
Mheshimiwa Rais, ndugu zetu wanateseka. Wakandarasi hawa wanachukua kazi sio wenyewe, wababaishaji.
Enzi kwa waziri wa barabara walikuwa wanawadabisha watu, unashindwa kumwadabisha mkandarasi mdogo kama huyu.
Mimi sina la ziada, ila naomba barabara itengenezwe.
Na katika michezo na burudani, tamasha la Sauti za Busara la mwaka 2018 linatarajiwa kutimua vumbi kuanzia Februari 8 hadi 11, huku kauli mbiu ya tamasha hilo ikiwa ni kuunganishwa na muziki. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, meneja wa tamasha hilo Jani Ramadhani amesema fursa nyingi zitapatikana wakati wa tamasha hilo.
Kauli mbiu ya tamasha la 15 la mwaka 2018 ni United in Music, ambapo Waafrika wageni na kutoka sehemu kila mbali, kutoka kila pembe ya dunia wanatarajiwa kukusanyika na kusherehekea utajiri wa muziki wa Kiafrika, huku tamasha likitoa fursa za ajira, kutoa ujuzi kwa wafanyakazi na kuimarisha hali ya kiuchumi kwa Watanzania wote.
Yo, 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 yeah, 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 yeah. Eh, mama, mama, mama. Eh, chambua kama karanga baba, chambua kama karanga.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali, ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi na nyingine nyingi, usisite kupata nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tovuti pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya basi itaendelea kukupatia taarifa mbalimbali kwa siku ya leo mpaka hapo kesho. Ulikuwa nami Heret Makweta na kutakia siku njema.